Unaifahamu?
Shiri labda kidogo
Eh. Shiri huijui?
na tuna avocado. Hii avocado ni mchongo mzima kuanzia nyama yake mpaka tunapoishia sura mbaya.
Unaisaka.
Baada ya hapo tunasawa, lakini
Unatumia kufanya nini?
hii tunatumia kama dawa. Huu ni uchaji wa jamii.
Unakoroga na kunywa. Kwani kama dawa tena ya ugonjwa gani?
Hii ni dawa kama mtu ana matatizo ya kifupa, fizi, meno. Ni ushirika wanaendelea, hawa ni Viatu SACCOS.
Shirika
Hao wanashiriki wa kilimo.
mnaendeleaje? Safi sana.
Sisi tunalima, SACCOS yetu inafanya kilimo na tuna viwanda vyetu wenyewe, tuna process, tunapaki, tunauza kwenye masoko yetu.
Tunafurahi sana tunavyoona. Mnanunua wapi mchele?
Mchele huu tumelima wenyewe, tumelima Mbingu, tumelima Tanga nani Kilindi.
Wapi? Kilo moja ya mchele mnauza bei gani?
Kilo moja kuna grade B na grade A. Grade A 2500, grade B 2000.
Hii grade
Hizi hii grade B, hii grade A. Grade inakuonyesha.
hii grade A. Kwa hiyo mnalima wenyewe, mnakoboa wapi?
Tunalima wenyewe, tunakoboa wenyewe, kiwanda kiko Ifakara.
Ukiupaki hivi unakaa kwa muda gani bila kuharibika?
Kipaki hivyo unakaa zaidi ya miezi 6 bila kuharibika.
Miezi 6. Lakini ndani ya miezi 6 uhakikishe umeuza.
Na ndani ya miezi 6 tuna soko letu kubwa ni Dar es Salaam, mikoani, kwa sababu tuna ofisi Mtwara, Mwanza, Zanzibar, Morogoro, Dodoma na Dar es Salaam.
Soko lenu kubwa wapi? Mnazalisha tu.
Hebu nani?
Hii kipande ni ngozi nzima au ni nusu?
Hii ni nusu.
Hii nusu mnanunua kwa shilingi ngapi? Na hapa mbona ina
Ni shida ya wachunaji. Kuna ngozi nyingi tunapata changamoto ya wachunaji, unajikuta huku iko vizuri, lakini huku kwa ndani unajikuta ina visu visu vingi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi, wakati unavuta kwenye hizi mold, unajikuta inapasuka. Kwa hiyo uchunaji, mheshimiwa, ni changamoto, na ndio maana tunaomba tusaidie kwa watu wa machinjio kule, angalau waajiri watu ambao wanachuna vizuri, ili angalau
Kipande unakinunua kwa shilingi ngapi?
kwa kipande nisome hapa square feet. Hii ni square feet 10 point na robo tatu, na kila square feet moja tunanunua kwa hii ni shilingi 3,500.
Sawa na shilingi ngapi sasa?
3,500 maanake kama 40, 46, kama 50.
Kwa hiyo ngozi moja laki.
Na laki na
Ngozi mnavyoinunua kule kwa wafugaji wako.
ngozi. Kwa sisi hatununui ngozi kutoka kwa wafugaji.
Wewe si unanunua ni shilingi ngapi?
Kwa idea nilionayo kwa wafugaji inanunuliwa mpaka 3,000
Haifiki 1000 mpaka 1500.
kwa ngozi nzima.
Eh?
Ngozi ghafi 1000 mpaka 1500.
Sio 4,000.
Haifiki.
Haifiki 4,000.
Imeshuka sana bei.
Eh?
Imeshuka mno bei.
Elfu ngapi?
1500 mpaka 1000 mpaka 1500.
Sasa viwanda vyetu kama vingeweza kufanya kazi vizuri, tungeweza kuzalisha ngozi hapa kwa ajili ya mahitaji ya hapa nchini, lakini tungeweza kuzalisha ngozi ya kuwauzia wenzetu kwenye masoko mengine ambao wao hawakujaliwa kuwa na mifugo. Sasa ile variation ya ngozi inanunuliwa kwa shilingi 1500, alafu ikiwa processed kufikia hapa inafikia kwa 100,000.
Na mheshimiwa, hii ni kipande, ni nusu, sio ng'ombe mzima.
Ndio tumesema tumezidisha tukasema hii ni 50,000.
Hiyo.
Sasa kipande cha pina chenyewe 50,000. Kwa hiyo ni 100,000. Kwa hiyo 1500 kwa 1000. Kwa hiyo hiki ndio ambacho tumekuwa tukikilalamikia kwamba viwanda havijaweza kutenda haki kwa wazalishaji wa ndani. Wangeweza kuongeza uzalishaji kwanza, hawa wangepata. Na ndiyo maana issue nyingine kwamba viatu vyetu viatu vinavyozalishwa hapa nchini kutumia ngozi ya hapa hapa ya ng'ombe aliyozalishwa hapa hapa, viatu vinashindwa kushindana na viatu vinavyotoka nje. Kwa sababu hiyo hiyo malighafi inakuwa ni ya ghali mno. Sasa hapa ni ngozi peke yake unainunua kwa 90,000, bado vifaa vingine vinavyohitajika. Mwisho wa siku hawa hata kama ni visi wanahitaji, watahitaji Watatoza shilingi ngapi? Matokeo yake gharama zinakuwa ni kubwa mno, lakini bado ukiuliza, kila mtu analalamika, kila mtu analalamika, lakini wanauza 100,000 kipande kimoja mpaka 120,000, nategemea na ukubwa wa ng'ombe mwenyewe, kama ng'ombe ni mkubwa kiasi gani. Sasa ngozi za kwetu wenyewe, mifugo wa kwetu mwenyewe, inafika mahala ngozi inauzwa bei kubwa kuliko hata mfugo mwenyewe. Yaani bei ya ng'ombe inakuwa iko chini kuliko bei ya ngozi. Haya mambo haya sio ya kawaida, sio ya kawaida, lakini tutayashughulikia.
Sawa sawa.
Tutayashughulikia ili mpaka haki itendeke, huyu anayeuza ngozi aweze kunufaika, lakini na nyinyi mnaotumia mazao ya ngozi muweze kunufaika.
Amina.
Sio grupu la watu hapa wanajikita wanapandisha bei, sasa inakuwa kwamba mwisho wa siku anayefuga hapati chochote isipokuwa yeye yule mwenye kiwanda ndio anayepata kila kitu.
Sawa sawa sawa, mheshimiwa.
Ya kulea vifaranga ili wasichukuliwe na mwewe, panya, njiwa na vicheche. Lakini pia unaweza kulelea bila mama yao na kuongeza idadi ya uzao kwa mwaka, na kwa maana hiyo vifaranga wengi kwa mwaka, na kwa maana hiyo kuongeza kipato. Sawa.
Ni wakubwa sana hawa.
Hawa ni wakubwa.
Wanafikisha kilo ngapi?
Hawa kwa sasa hawajafikisha kilo, wana kama wiki 2.
Yaani kuku wake anafikisha kilo ngapi?
Mkubwa, anafika kilo 4.
Kilo 4. Unaona mbegu kubwa sana.
Jogoo anafika kilo 4.